Inasadikika katika dunia hii kuna aina mbili ya viumbe wanaoishi na kutawala dunia kwa wakati mmoja, ila kazi zao hutegemea zaidi majira na mzunguko wa siku. Kuna viumbe waitwao binadamu ambao hutawala mchana, lakini vipo viumbe ambavyo hutawala mchana na usiku katika ulimwengu wao usionekana kwa macho, na hufanya kazi zao zote kama binadamu, nao huitwa majini. Ni ndani ya basi moja kubwa lenye abiria wachache sana waliokuwa wakisafiri kuelekea maeneo mbalimbali katika miji na vijiji vyao. Ndani ya basi hilo kulikuwemo na msichana mrembo anayefahamika kwa jina la Bethania, akiwa na mpenzi wake Aran aliyekuwa kijana mpole, mtanashati, mwenye upeo mkubwa kifikra, mwenye elimu ya viwango vya juu sana. Ilikuwa ni safari yenye furaha na mvuto kwa kila aliyewaona wawili hao. Muda mwingi walicheka na kutaniana kwa maneno mbalimbali. Aran alionekana kuwa na shauku kubwa sana ya kurejea nyumbani kwao baada ya kupotea kwa muda wa miaka mingi, akikimbia kijiji chake duni na chenye imani kali za kishirikina ili akatafute elimu na sayansi inayotawala dunia kwa nguvu ya utandawazi. Aliazimia ni lazima akifika awafundishe umuhimu wa sayansi aliyosomea na kuwaondoa katika imani hizo kali za kishirikina. Lakini azimio kubwa lililokuwa moyoni mwake ilikuwa ni kumtambulisha mpenzi wake Bethania waliyekutana naye chuoni na kujikuta wakipendana sana. Japo Bethania hakuwahi kupafahamu nyumbani kwao Aran, ila yeye alimpenda hivyo hivyo na aliapa kumpenda hata kama kijiji chao kimezama katika dimbwi la uganga na ushirikina. Mara nyingi Bethania alimtazama sana Aran na alionekana akiwa na shauku ya kufika kwao. Safari ya kuelekea kwao Aran ilikuwa ni safari ndefu sana iliyochukua muda wa siku 7. Hatimaye walifanikiwa kufika katika kijiji cha Zuka kilichokuwa ndani kabisa ya misitu na mapori makubwa. Kijiji kile kila mtu alikiogopa kwa vituko na historia zake za kutisha, lakini kwa upande wa Bethania yeye hakujali chochote zaidi ya upendo tu aliyokuwa nao kwa Aran. Walifanikiwa kufika katika kijiji hicho cha Zuka, lakini waliwakuta watoto wadogo peke yao wakicheza na kukimbizana huku na kule. Watoto wale walianza kumshangaa sana Aran pamoja na Bethania kwa uzuri wa mavazi waliokuwa wamevalia. Aran kwa kuwa alijua vema lugha ya kwao, aliwasalimia watoto wale na kuwaulizia watoto wale sehemu ambao wanakijiji wameelekea. Lakini wale vijana kwanza waliinamisha vichwa chini na kusema leo ni siku ya tambiko la kumwaga damu ili kufanya mvua inyeshe. Hivyo mganga wa kijiji mzee Akuza amewachukua na kijiji mpaka msituni ili wakatoe kafara kwa mizimu. Na mtu anayetolewa kafara ni kutoka familia ya Isenyi. Yupo kijana mkubwa ndiye anayetakiwa auawe na kutolewa sadaka. Baada ya Aran kusikia jina la Isenyi, alihisi kuchanganyikiwa, kwani jina hilo ndilo lililokuwa jina la wazazi wake, na ajabu zaidi mtu anayetajwa kutolewa sadaka ni mdogo wake wa damu anayefuatia baada ya yeye. Aran alitupa mizigo ya zawadi yote aliyowaletea familia yake na kutimua mbio kuelekea eneo la ndani ya msitu, mahala ambapo kafara zilikuwa zikifanyika. Nyuma yake alifuatiwa na Bethania ambaye hakukubali hata kidogo Aran aende mbali na yeye. Aran baada ya kufika jirani na eneo hilo la kutolea kafara, alipiga kelele nyingi ili kuwazuia wananchi wasimzuru mdogo wake na kumtoa kafara. Kila mtu aligeuka kwa mshangao na kumtazama Aran aliyekuwa akija akikimbia kwa kasi kuelekea mahali hapo, lakini alikuwa tayari kashachelewa, kwani mwili wa mdogo wake ulikuwa kando huku umetenganishwa na kichwa pamoja na kiwiliwili. Hakika ilikuwa ni jambo la kinyama na kikatili sana, yaani kupoteza uhai wa mtu kisa mvua. Aran akiwa analia kwa sauti, alilaani sana kitendo kile kwa wanakijiji kukubali kuwa ndugu zao sababu ya mila za kizamani. Lakini wanakijiji hakuna hata mmoja aliyeunga hoja Aran kwa kuhofia maisha yao. Aran alizidi kufoka na kubwata kwa maneno yenye uchungu na ukweli ndani yake. Mganga Azuka kwa hasira anasimama ili kumzuia Aran asiendelee kuongea mbele ya nyumba ya mizimu, lakini Aran hakuwa tayari kukaa kimya na kufumbia macho uovu huo. Aliendelea kufoka na kuzikosoa mila hizo. Mganga Azuka kwa hasira sasa aliamua kutuma uchawi wake wazi mbele ya macho ya wanakijiji wote. Aliunyosha mkia wake wa punda na kumpiga nao Aran aliyekuwa akasimama mbele yake akifoka. Ghafla kitu mfano wa radi kinampiga Aran usoni na kufanya damu zianze kuvuja kutoka machoni.
Masikioni na puani mwa Arani kwa wingi sana zikiruka kama maji. Hakuna aliyekuwa akiamini kile alichokiona mbele ya macho yake. Aran alipiga kelele nyingi sana za maumivu huku akienda chini taratibu. Alilia huku akimwita Besania kwa sauti ya maumivu makali, akisema, Besania mpenzi wangu, nakufa nikijaribu kusema ukweli. Kosa langu lipi mpaka leo na uawa mbele ya ardhi ya nyumbani kwetu, tena nauliwa na mtu wa kijiji changu? Hayo ndiyo aliyokuwa maneno ya mwisho ya Arani kabla hajakata roho. Besania alikuwa bado kaganda kando akimtazama Arani, asiamini kama Arani mpenzi wake kafa mbele yake kwa masihala kiasi hicho. Besania baada ya kuona mwenyeji wake amekufa, alianza kukimbia kwa woga kuelekea ndani ya msitu wa ajabu ambao hakuruhusiwa mtu yeyote kuingia. Usikose mwendelezo wa simulizi hii ya ajabu zaidi na yenye kuvutia na yenye kuhuzunisha zaidi.